ODM! ODM! Wenye mapaseni nyinyi, Gavana Ali Hassan Joho wasalimu.
Haya, Kongowea oye! Kongowea mambo! Muko ngangari, muko ngangari kinoma. Mi nataka kumwambia baba, hawa watu ambayo unaona hapa, hawa ndio walinifanya kwa mara ya kwanza nikiwa mbunge wa Kisauni. Hawa wakanifanya nikawa gavana wa kwanza wa Mombasa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa kutumikia chama gani? O. Na sisi wana Mombasa ni chama gani? Na hawa hawa ndio watakaye kunifanya kuwa rais wa taifa la Kenya siku ikifika. Si namna hiyo? Si mambo ni kujipanga? Si mambo ni nini? Nani amewambia mtoto ya Mombasa hawezi kuwa rais? Iko mtu amesema namna hiyo? Iko? Ile kitu mbaya nawaomba tu tukae imara katika chama cha OD. Tumekubaliana? Hebu tuoneshane kwa mkono namna hii, namna hii, namna hii, namna hiyo. Mimi nataka niseme kwa heshima kubwa, siwezi ongea sana kwa sababu baba ameshaongea, lakini kule tunakoenda, kule tunakoenda tutalipua, na kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma, Mwenyezi Mungu awalinde na awabariki.
Your Excellency, nataka kutambua pia vile vile, ningependa kutambua uweko wa Deputy Governor Francis Foleni. Kisha baada hapo tuko na ndugu mbunge wa Mvita Machele yuko hapa. Baada ya hapo tuko na ndugu Badi Twalib kutoka Jomvu. Tuwape nafasi wawasalimie kwa haraka haraka, baba aweze kuwasalimia ama namna gani?
Kongowea ODM hoye! ODM hoye! Wapi mkono wa baba? Wapi mkono wa baba? Wapi mkono wa baba? Leo tuna raha sana. Hatuna raha ama tuko na raha? Haya, leo ni siku yetu, tusikizaneni kidogo jamani. Leo tunataka, tumekuja na mgeni wetu, kiongozi wetu wa chama, ana message yenu yeye kwa hapa hapa sokoni. Kwa hivyo ningeliomba ndugu zanguni, tunyamazeni sasa, tusikize hotuba za waheshimiwa wetu. ODM hoye! ODM hoye! Sasa nampatia ndugu yangu Machele, asante.
Haya, tuoneshe salamu ya baba, mkono wa baba, jeshi ya baba. Haya, asanteni. Leo tumeamua aingie sokoni akasalimie baada ya siku nyingi. Sisi tunajua tumegawanywa mara nyingi wakati wa siasa, si ndio? Tuliambiwa hasla, mama mboga, mama bodaboda, nani, kila mmoja. Na sasa tumepoteza mwelekeo kama nchi, na mwokozi wetu ni Raila Amolo Odinga. Baba, tunakuomba usituachilie sisi wa Kenya, twakuomba usikae kando, tuende na sisi imara, utukombolee kama ulivyoendelea kukomboa nchi yetu. Asanteni.
Haya, Kongowea eh! Tuonyeshe kwa mkono wa baba wa baba wa Kongowea. Asante. Leo tumefika hapa leo, na leo tunataka tuseme ya kwa kuwa ile serikali ya Kenya Kwanza ilitudanganya sana juu ya mambo ya mama mboga. Leo mama mboga imekuwa mama ngoja, lakini mtu atakayeokoa serikali hii sio mwingine, ni Raila Amolo. Onyesha mkono wa baba, onyesha mkono wa baba. Wametudanganya siku nyingi, lakini leo tunawaambia kama vile Bob Marley alisema, you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people.
Niseme kitu moja. Watu wanasema baba atulie, lakini sisi tunasema baba endelee. Wangapi wananyosha mkono baba endelee, baba endelee, baba endelee? Asante sana, asante sana.
Wanakongowea, hamjambo tena. Mimi hapa leo nimekuja na baba. Baba awapatie pole, awapatie pole kwa sababu ya uchaguzi ule uliopita. Mimi nilimleta baba hapa nikawaambia tumpigie baba, baadhi tukadanganywa hapa, sio? Mimi baba nataka kuambia hawa waungwana walioko hapa, serikali ya Azimio ya kaunti ya Mombasa, bila kuchagua huyu ni wa chama gani ama alipigia nani, hawa watoto wao wote walioko katika sekondari, wote hawa wale walioko katika day school, wote hawa hakuna hata mmoja nilimbagua, wote hawa na walipia fee hapa katika hii. Baba, ile serikali yako ya Azimio ya Mombasa, manifesto yetu ilifanana ana kwa ana na manifesto yako. Tukasema tuweke Mombasa Care badala ya Baba Care. Hapa wote hapa hakuna mmoja alitaka bima ya afya na akanyimwa. Hapa watu wote hapa. Ni kweli ni uongo? Baba, watoto wote walioko hapa, hawa watu walioko hapa wenye watoto wadogo wote hawa, kila mmoja mtoto wake aliyoko katika shule ya chekechea anakula lishe bure kama ni chekechea ya serikali ya kaunti ya Mombasa. Ni kweli ni uongo? Baba, mimi nimekuja hapa na wewe leo, iwe ni ushuhuda, iwe ni ushuhuda. Waswahili wanasema kuteleza si kuanguka. Mimi nitaregea tena na tena na tena, na mimi nitaimba gospeli ya kuwa Baba Raila Amolo Odinga ndiyo dawa ya kuweza kuinua hawa mahasla wa kikweli katika Kenya hii. Baba, tulienda na shughuli nyingi, wewe mwenyewe ndio ukaniambia leo uko na hamu ya kuja katika soko ya Kongowea. Hawa na Kongowea kuna sheria inaenda assembly, na ikifika assembly, Your Excellency, watachaguana wenyewe, iwe ni market ambao kwamba watajiendesha wao wenyewe mambo ya policy ndani. Hawa waungwana, Your Excellency, nilipoingia nikasema uchumi kuweza kuimarika tuweke masaa 24. Soko tukasema haifungwi tena, soko iendelee masaa 24. Ahadi nilichukua na nikatekeleza. Your Excellency, tukaweka ma CCTV na sasa tuko katika hali ya kufanya zaidi. Your Excellency, kwa sababu ya idadi ni wengi hapa hapa, tunashirikiana kuweza kuweka soko nyingine.